Ikiwa umekuwa na mtoto mchanga, utakuwa umejipata katika hii situation ambayo mtoto wako kichwa chake kinakuwa ni kama kinalala upande mmoja sana. So inaweza kuwa ni upande wa kushoto, inaweza kuwa ni upande wa kulia kama kwenye picha hii ama video hii unaona. Na suluhu ni rahisi sana ikiwa uko na mtoto wako yuko na tatizo hili. So kuna hii mbinu ya kwanza ambayo I think unaiona, utachukua mtoto wako na uweze kumbeba hivi katika video hii. Na kitu kimoja ambacho yafaa uhakikishe ni kuwa ikiwa mtoto wako tuseme analala sana kwenye upande wa kushoto, unapokuwa umembeba hivi, hakikisha kichwa chake, hiyo sehemu ambayo halali, hii sehemu ya kulia, unakuwa unafanya kama kukunja kichwa chake na upande wa juu. Na mbinu hii ni rahisi. Na ikiwa mtoto wako amelala kichwa chake huwa kiko upande wa kulia sana, utambeba lakini the other way round, na hakikisha kichwa chake unakuwa unakikunja upande wa kushoto ambao halali sana. Na mbinu hii ni rahisi sana ikiwa utajua jinsi ya kuifanya, na kitu kimoja ambacho ni muhimu, hakikisha tu kuwa mtoto wako hahisi uchungu wowote wala halii, because hii ni process ambayo haihitaji kumsababishia mtoto wako machungu. Mbinu ya pili ni hii ambayo unaiona, ambayo utachukua mtoto wako na uweze kumlaza kwenye kitanda, na hakikisha amelalia ile sehemu ambayo huwa anailalia sana. So kama kichwa chake kimeangalia upande wa kulia, hakikisha hiyo sehemu ndo amelalia. Alafu chukua kitu kama toy uweze kumwekea juu na uweze kuegesha katika sehemu ya kushoto ambayo huwa halali sana. So juu kama unavyoona kwenye video hii, na mara nyingi mtoto wako atajaribu kuangalisha kichwa upande ule ambao huwa halali sana, na in that process unakuwa una train misuli yake ya shingo na kwenye mgongo. Na mbinu ya tatu ni mbinu nyepesi sana, na mbinu hii inahusisha kumlalisha mtoto wako kwenye tumbo na kujaribu kumlaza katika angle ambayo jinsi mnavyoona kwenye video hii, unajaribu kumlaza katika ile angle, kichwa kiegemee upande ambao mara nyingi huwa halali. So in that process unakuwa pia unamsaidia. Mbinu hizi tatu ni nyepesi na hazifai mtoto wako aanze kulia au aanze kuwa fuse kidogo. Hapana, ni mbinu nyepesi. Kwa hivyo ikiwa utakuwa unafanya mbinu hizi na mtoto wako aanze kulia, kuna kitu ambacho utakuwa ukifanyi vizuri. Na mwisho kabisa, ikiwa mtoto wako yuko na matatizo haya, jaribu kuhakikisha anapokuwa analala, unapokuwa unambadilisha diaper, unapokuwa unamlisha, unajaribu kubalance kichwa chake. Usiku akilala mgeuze, usimwache mtoto wako alale continuously katika position moja. Shukran sana kwa kutazama video hii. Ikiwa ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, like video hii na tukutane katika video zitakazofuata.